Jarida la Forbes lilimtaja El Chapo kuwa tajiri namba 10 nchini Mexico na namba 1140 kwa upande wa dunia. Kwa makadirio kuwa utajiri wake ulifikia dola za Kimarekani bilioni 1 na nguvu hii ya kipesa na kukamatia soko. DEA wanasema El Chapo aliweza kufikia kilele cha Pablo Escobar ambaye ndio anataja kuwa muuzaji mihadarati wa muda wote kuwahi kutokea duniani. Kwa hiyo baada ya Pablo anayefuatia ni El Chapo. Hapo tofauti ni zama tu kwa kila mmoja kuwa kwenye ubora wake katika zama zake, na wote kwa pamoja serikali ya Marekani imewaweka katika kundi la maadui namba 1 wa Marekani. Ukiona umeshaingizwa kwenye kundi hilo na Marekani, ujue wewe ni balaa na umeshawasumbua sana. Vyombo vya usalama vinaendelea kumtafuta, ila mtu ambaye yuko humo humo nchini, na inashangaza kidogo, inakuwaje wanashindwa kumkamata? Changamoto kubwa ni rushwa iliyokuwa ikitembea ndani ya vyombo vya usalama. Wewe fikiria, mtu huyo ameweza kufanikisha mgombea kushinda uraisi, unategemea ataweza kumkamata kirahisi wakati huyo raisi bado yuko madarakani? Yaani ilikuwa akishajulikana yuko sehemu fulani na wanajeshi wanajipanga kwenda kumtia nguvuni, basi lazima wakifika pale wamkose, kwa sababu humo ndani ya hao wanajeshi kunakuwa na mamluki wake ambao anawalipa kwa kazi ya kuharibu asikamatwe. Ripoti za DEA zinasema kuwa El Chapo alikuwa akila bata katika kumbi tofauti na kuhama miji tofauti na kusimamia biashara zake za mihadarati kila siku. Sasa inakuwaje vyombo vya usalama vinashindwa kumtaitisha kama si utembezwaji wa rushwa kujaa ndani ya vyombo vya usalama nchini humo? Marekani alikuwa akifuatilia kwa karibu sana utafutwaji wa El Chapo kwa sababu yeye ndiyo mwathirika mkubwa wa biashara hizo azifanyazo El Chapo nchini kwake. Ndiyo maana alikuwa akitamani akamatwe mara moja ili kupunguza nguvu yake. Taifa la Mexico likakubali Marekani kupitia taasisi yake ya DEA kushiriki katika utafutwaji na ukamataji wake. Na hii ni baada ya kuwatia presha sana serikali ya Mexico kuwa wanashirikiana naye huyu mtorokaji kuendelea kuwa uraiani. Jeshi la Mexico kupitia jeshi lake la maji na DEA walishirikiana kumsaka kimya kimya El Chapo, na kupitia mashushushu wa DEA walipata taarifa kuwa El Chapo alipo na kujipanga wao kama wao bila kuhusisha chombo kingine cha usalama nchini Mexico ili wasije wakawatonya na kuwatoroka. El Chapo alikuwa yupo katika moja ya hoteli inayopatikana Mazatlan, na waligundua kuwa yuko hapo kwa siku mbili, kwani alikuwa na tabia ya kuhamahama kwa kuishi kwenye nyumba zake au mahotelini ili kuwachanganya wanausalama wanaomtafuta. Hata baada ya kutiwa nguvuni, wanausalama walibaini nyumba zake zote alizokuwa akiishi wakati anatafutwa zilikuwa zina mahandaki kwa chini ambayo yalikuwa akienda kumtolea mbele, ili mradi akistukiwa na kuvamiwa anaingia zake chini ya handaki na kuwatoroka wanausalama wakati wameshazingira nyumba yake. Tarehe 22 mwezi Februari mwaka 2014 mida ya saa 9 na dakika 45 usiku, wanausalama 65 wakiwa kamili na silaha walifika hotelini hapo wakijua kabisa El Chapo yuko ghorofa ya 4 chumba namba 401, na chini ya hoteli kulikuwa na walinzi wake wawili. Hii operesheni ilipangwa kufanyika kimya kimya ili wasimstue El Chapo chumbani kwake, na kubidi wale walinzi wawaweke chini ya ulinzi bila kurusha risasi yoyote na wala kutowapa mwanya warushe risasi. Walifanikiwa kwa hilo kwa kuwaweka chini ya ulinzi na kuanza kupanda juu kuelekea chumba alichokuwemo El Chapo, na walipofika hawakukuta mlinzi yoyote nje ya chumba na kuvunja mlango wa chumba chake kwa kustukiza na kuvamia ndani kwake. Kwa uharaka walioufanya, El Chapo hakujitingisha, ingawa bastola yake ilikuwa mita chache na yeye, kwa sababu alikutwa yuko na mpenzi wake kitandani. Kwa hiyo walimpatia kwa muda waliokwenda kumvamia, kwa sababu alikuwa kwenye hali ya uchovu wa tendo la ndoa. Operesheni mpaka inakamilika, hakuna risasi iliyorushwa na kuchukuliwa moja kwa moja kuelekea uwanja wa ndege na kusafirishwa mpaka jijini Mexico, ambako mchana wake waandishi wa habari walipata fursa ya kumpiga picha. Helikopta ya jeshi ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kumsafirisha kumpeleka gerezani na zilisindikizwa na helikopta zingine za kijeshi kuelekea huko gerezani, kwani njia ya barabara ilionekana ni hatari, wanaweza kuvamiwa na wanachama wa Sinaloa kwa ajili ya kumwokoa kiongozi wao. Ilikuwa ni furaha kwa rais aliyeingia madarakani kwa kufanikisha El Chapo kutiwa nguvuni, tofauti na yule rais wa mwanzo. Ndiyo maana hata operesheni ya kumkamata ilifanikiwa na pongezi nyingi zilitoka kutoka mataifa tofauti kwenda Mexico kwa kufanikisha kumkamata. Na miongoni mwa hizo nchi zilizotoa pongezi kwa kukamatwa kwa El Chapo ni pamoja na Colombia, Guatemala, Costa Rica na nchi zingine. Mpaka anakamatwa mwaka 2014, El Chapo ndiye aliyekuwa akiongoza kwa kusafirisha mihadarati nchini Marekani. Kwa kiasi alichoweza kusafirisha kwenda Marekani kinazidi hata kile Pablo Escobar alichoweza kusafirisha kwenda nchini humo katika zama zake. Gereza alilopelekwa sasa lina ulinzi mkali zaidi na chumba chake kilikuwa hakina madirisha, haruhusiwi kuongea na walinzi wala wafungwa wenzie. Kufungiwa kamera ndani ya chumba chake isipokuwa msalani kwake. Kati ya masaa 24, masaa 23 anakuwa ndani ya chumba chake, na hicho chumba kina kitanda kimoja, choo na taulo tu, na masaa 24 walinzi wanamwangalia kwenye kamera kwa kupokezana zamu. Ndani ya hilo gereza kulikuwa na wauza madawa wengine kama kiongozi mkuu wa Los Zetas, kiongozi mkuu wa Tijuana, ila vyumba vyao vilikuwa havivuki chumba cha El Chapo kwa ulinzi mkali aliyowekewa, kwani wenzake walikuwa wakiruhusiwa kushiriki michezo mbalimbali ndani ya gereza, ila yeye muda wote yuko chumbani mwake. El Chapo alituma mwanasheria wake Oscar Quireti aweke kipingamizi mahakamani kusiwepo na mabadilishano ya wafungwa na taifa la Marekani likimhusisha yeye. Na tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2014 mahakama ikatupilia mbali ombi la El Chapo kwa sababu kulikuwa hakuna ombi rasmi kutoka Marekani kuwa wanamtaka yeye kwa mabadilishano ya wafungwa. El Chapo alikuwa akijihami kwa sababu alijua tu lazima Marekani watatuma ombi rasmi, maana wanamtamani sana. Ila tarehe 24 mwezi April mwaka 2014 El Chapo alipata moyo kidogo baada ya mwanasheria mkuu wa Mexico Bwana Jesus Murillo Karam kusema kuwa hata Marekani wakiomba wawape El Chapo hawatakuwa tayari. Sababu kuu aliyoitoa mwanasheria mkuu ni namna Marekani wakibadilishana wafungwa wanavyomtumia tofauti na makubaliano yao. Mfano, Vincent Zambada, muuza madawa ya kulevya, alivyopelekwa Marekani alipunguziwa kifungo chake kwa makubaliano ya kutoa taarifa namna Biashara ya mihadarati inavyoendeshwa nchini Mexico. El Chapo akiwa gerezani, mwanasheria wake akamwambia kuwa anaweza kufungwa kati ya miaka 300 hadi 400 kutokana na makosa mengi yanayomkabili ikiwemo kuua wanausalama wa Mexico wenye vyeo vya juu kama mkuu wa upelelezi. Baada ya kupewa taarifa hizo na akifikiria swala la Marekani, kwani anajua tu lazima wataleta maombi na mashinikizo juu ili yeye aende kujibu mashtaka mengine yanayomkabili nchini Marekani, na huko ndiko inakuwa kwa heri ya kuonana. Na akaona hapana, isiwe rahisi kihivyo, aozee jela, ni bora atafute namna kwanza. Kama tulivyoona, haruhusiwi kutembelewa wala kuongea na mtu yoyote zaidi ya mwanasheria wake akiwa gerezani, ila alikuwa akiruhusiwa kuongea na familia yake kipindi akiwa mahakamani kusikiliza kesi zake. Familia yake na watoto wake ambao amezaa na watoto tofauti, na katika hao watoto wake kulikuwa na ambao walifuata nyayo zake na ndiyo waliobakia wakisaidiana na viongozi wengine kuendesha kundi la Sinaloa mpaka leo hii. Kwa hiyo kitendo cha kupata wasaa wa kuongea na baba yao na kujua kifuatacho pale mahakama itapomhukumu tena kwa makosa mengine ya ziada aliyoyatenda ndani ya miaka 13 aliyokuwa uraiani baada ya kutoroka jela. Watoto wake wakakubaliana na baba yao kuwa watengeneze mchoro uliotukuka wa kumwezesha atoroke gerezani, kwani hawako tayari kumwona baba yao akiozea jela. Na mara moja utekelezaji ukaanza kwa kutafuta wazee wa kuumiza vichwa ili kutengeneza mchoro salama wa kumtorosha gerezani. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davista Mata, Mr Facts. Instagram utanipata kwa jina hilo hilo la Davista Mata, Davistarmata.